Majina anaitwa Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company ambao tunafanya usafi katika jiji la Ilala. Nitoe shukrani za dhati sana kwa Watanzania wote, lakini pia wafanyakazi wenzangu wa kampuni ya Kajenjere Trading Company ambayo tulikuwa tukishirikiana pamoja kufanya kazi hizi na kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Nitoe shukrani za pekee pia kwa serikali yetu, tumefanya vyema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa watu tumekuwa na afya, japo mwishoni mwa mwaka hapa kidogo kulitokea kuna maafa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali yetu ilipambana kwa dhati kwa kushirikiana pamoja na sisi pia kama wadau tulikuwa bega kwa bega katika tukio hili. Tuweze kuwapa pole sana kwa wale waliopata ajali, lakini kwa sasa yawezekana wanaendelea na matibabu, lakini ambao tayari waliweza kufariki tuweze kutoa pole. Lakini pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa wale wote wafanyakazi wa Kajenjere Trading Company ambao tumekuwa tukishirikiana kwa dhati na kwa kujituma. Kazi hizi tunazofanya sisi ni kazi ambazo tunajituma na kujitoa, lakini tumekuwa bega kwa bega, watu wanafanya kazi kwa upendo. Kazi hii inayofanya ambayo ya uzoaji wa taka ambayo tunaifanya ni kazi ya wito. Tumekuwa watu wote wanaofanya ni kazi ya wito, watu wamefanya kazi kwa upendo. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kampuni ya Kajenjere Trading Company. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere ambao tumekuwa na wafanyakazi wengi ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Leo katika kazi hii kama timu ambao nikiwa kama ni kiongozi wao, popote pale ninapoona kwa viongozi upande wa management, lakini pia hata kwa hao wote wafanyakazi, jambo lolote ninapoona kwamba linapoleta kwamba sintofahamu au kuna kutoelewana, basi tumekuwa tukikaa kama timu kuhakikisha kwamba tunauasuluhisha au kukaa kuongea pamoja. Lengo ni kwamba wote tuwatengeneza timu ambayo yenye uelewano. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia pale popote ambapo inawezekana, kwa sababu mnapokuwa wengi changamoto haziwezi kukosekana. Lakini mimi kama mkurugenzi nimekuwa mtu mpatanishi na mtu mwenye upendo na kuhakikisha watu wote tukiishi katika upendo. Katika kazi mkiishi katika upendo na wote mkafanya kazi timu moja, basi mtafanya kazi yenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu sisi sote ni ndugu, japo tutakuwa tumetoka katika familia tofauti tofauti, lakini tunataka unapofika timu Kajenjere hapa kwetu, basi tuwe kama ni timu moja. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litakalotokea au jambo lolote ambalo mtu atakuwa labda tofauti, basi sisi tunatakiwa tuweze kurekebishana. Lakini tunashukuru kwamba tumekuwa katika mienendo mizuri sana kama timu, kwa hiyo tunafanya kama familia. Kwa hiyo wapo Kajenjere, naamini utafanya kazi kwa amani na hatuna makundi. Yaani tunapoona kama jambo lolote linaweza kuwa makundi, basi sisi hatutaki kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakaa kwenye changamoto, tunaanza samahani, basi tunaendelea. Hili ndio jambo kubwa ambalo tunalolifanya. Hivi vitu pia tunatoa elimu jinsi ya kuweza kukaa na watu waweze kujua kwamba jinsi gani ambavyo sisi kama wanafamilia au sisi kama timu fulani ambao tumekuwa kama timu Kajenjere yenye upendo, lakini pia tuweze kuwa, yani sisi tuwe kama pati ya kuweza kuona hata watu wengine waangalie mifano kutoka kwetu, jinsi gani ambavyo tunafanya kazi kwa ushirikiano na upendo. Hili ndio kubwa ambalo tunajaribu kulifanya. Mbali tuna kazi, lakini pia tunaamua kufanya jambo ambalo sisi kama timu, lakini mimi kama kiongozi wao ninahakikisha vijana wangu ambao tumekuwa tukifanya nao tufanye kazi kwa uelewano, licha tu ofisini, lakini mbali na hapa pia hata huku wanakokwenda kufanya kazi, basi wawe na customer care nzuri, lakini pia waweze kufanya kazi kutokana na sisi ambao tunavyopenda kwamba hatutaki masuala ya ugomvi, hatutaki nini. Hivi ndivyo tunavyotaka kufanya.
Kama mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa wateja ambao tumekuwa tukiwahudumia, lakini pia kuambia tu haya ambao swala la usafi ni swala la usafi kwa ajili zetu sisi sote, na sisi sote tunatakiwa tushirikiane kuhakikisha jiji letu linakuwa safi, kwa sababu kama unavyoona Dar es Salaam, jiji letu la Ilala ndio jicho la nchi yetu pia. Wageni wote wanakuwa wamefika hapa. Kwa hiyo tunatakiwa swala la usafi tushirikiane sisi sote. Swala la usafi sio la mtu mmoja tu, mtu fulani, hapana. Kila mwananchi ni wajibu wake kuhakikisha ameweka mazingira safi na salama. Lakini pia isitambulike tu kwamba hizi taka zote ni kitu ambacho kinachozalishwa ni kwa cha kwenda kutupa. Hapana. Hii taka ni mali. Kwa wananchi pia tunapenda kuwapata elimu, waelewe kwamba taka hizi si kila taka inayozalishwa ni taka, lakini taka ni mali. Nini ambacho kinatakiwa kufanyika ni sisi wananchi, wafanyabiashara, wao kwanza wawe na vitu vya kuhifadhia taka zao, ikiwepo dustbin, na hizi taka ziwekwe kutenganishwa, lakini si taka zote zichanganywe sehemu moja. Kwa hii pia inaweza kusaidia kwamba kupata fursa kwa mwananchi mkazi wa majumbani, lakini mfanyabiashara taka anayozalisha pia anaweza kujipatia pesa, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunataka kutoa elimu watu waelewe kwamba taka si kila kinachoonekana kama taka basi ni kitu cha kutupa tu, taka ni mali. Kwa elimu iweze kuwafikia. Tumeanza elimu kutoa kuanzia mashuleni, kuwapa elimu kwa watoto ambao wako mashuleni, waende kuwajulisha wazazi wao waelewe. Lakini kikubwa kinachotakiwa taka hizi ziwekwe kwa kutenganishwa. Taka chupa ya plastiki inaweka sehemu yake, karatasi inaweka sehemu yake, vyuma chakavu inaweka sehemu yake, mboga mboga, matunda ambao tunaweza kupata mbolea samadi inaweka sehemu yake. Hii inasaidia kwamba watu kwanza waweze kupata kipato ndani ya taka. Si kwamba kila taka inayozalishwa tu ni taka kitu cha kwenda kutupa, hapana. Itafahamika kabisa kwamba ni taka ni mali. Angalia mataifa mbalimbali yanakuja kutoka nje za nchi, wanaelewa kwamba hii taka ni fursa, basi wamefika katika jiji letu hapa na wao ni wanunuzi wakubwa wa hizi taka. Kwa hiyo watu waelewe kwamba tunatakiwa tuhifadhi mazingira yetu, tuhakikishe kila mtu sehemu ambayo anayofanyia biashara, makazi, nyumbani anapokaa, ahakikishe ashirikiane na manispaa, jiji, kuhakikisha kila eneo linakuwa safi, eneo lote linamzunguka. Sisi wajibu wetu kama mkandarasi tutapita zile sehemu zile kuhakikisha tumeweza kutoa hizi taka na kupeleka katika dampo la Pugu Kinyamwezi. Kwa swala la usafi sio la mtu mmoja tu, labda ni mkandarasi au ni swala la jiji au hapana. Hili swala la usafi ni sisi sote wananchi majumbani kwetu, wafanyabiashara sehemu zao za biashara, sehemu za viwandani, sehemu zote ambazo mtu anakuwa anapita. Sisi kama wakandarasi tumeweka pia dasbini, tunapochukua zile takataka anaweza akazitupia ndani ya dasbini yako. Lakini licha ya hivyo tunaweka mkazo kwamba kila mfanyabiashara awe na dasbini yake. Kwa hiyo itasaidia sana kuhakikisha watu wasiweze kutupa taka ovyo barabarani. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali na wafanyakazi wenzangu kwa kujitoa katika kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa mwaka 2024 tumeweza kupata mafanikio makubwa, tumeweza kupata hizi tuzo, umeelewa, mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, lakini serikali kwa ufanyakazi wetu mzuri ambao tumekuwa tukiufanya. Lakini hii si kwamba mimi tu mkurugenzi, lakini hii ni kwa sisi sote timu Kajenjere ambao tumefanya kazi kwa ushirikiano na wameona mchango wetu jinsi gani ambao tumefanya. Lakini pia nitoe ahadi ya kuahidi kwamba mwaka ujao, mwaka 2025, basi wananiahidi wafanyakazi wenzangu kwamba tutahakikisha wafanyakazi timu ya Kajenjere tunafanya kazi bora zaidi ya hii tuliyofanya mwaka 2024. Kwa hiyo tuna imani tena na mwakani tutapata tuzo zaidi na zaidi. Na si tusiishie tu hapa, tunatamani kwamba hata za nje ya nchi watu waone jinsi gani ambavyo kama kampuni tunavyofanya kazi hii. Tunafanya kazi kwa kujituma, kwa moyo mmoja.
Timu yote ya Kajenjere tukiwa tukishirikiana, tunaamini kwamba tutafanya vizuri zaidi ya hizi tuzo ambazo mnaziona ambazo tumepata mwaka 2024. Hapa tunapoendea kufika mwisho wa mwaka 2024, basi niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya Watanzania wote na wateja zangu wote ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja katika hili jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya.